Bwana, kwa jina mimi naitwa Msami Omari Kiulo, ni mkazi wa Moroko. Kwa hiyo kwa hili tukio lililotokea, mimi napaswa tu kutia kama ushirikiano wa upeo wangu na akili zangu jinsi nilivyopaswa kuona hilo jambo la trafiki kupokea rushwa. Kiukweli tunaweza kusema kwamba silo jambo zuri kijamii, lakini hili jambo ni kwamba kuna wengine wanawapatia matrafiki hata vyeti, hivyo linaweza likawa ni jambo la kupelekewa trafiki cheti hajakihakiki kaitwa ni 2000 kapewa. Cha kufanya mimi kama ushauri ni kuwepo makundi ya kiserikali kushirikiana juu ya kuangalia matukio ambayo hajakuwa ni yenye kuridhisha watu ya kupokeaji rushwa. Waweke makundi ya trafiki na wachunguzi ambao wao trafiki hawatawajua walipo, ili waweze kufanya survey ya kujua ni nini wanachopokeaga kila siku, ni rushwa kweli au ni hata vyeti wanavyopelekewa vya kuhakiki makosa ya kimagari wanawekewa moja kwa moja ni kosa la upokeaji rushwa. Kwa hiyo hilo tunaomba wasiwahukumu sana kwa maukali ya mambo ya kwamba ni wamepokea rushwa. Hata mimi mwenyewe nayo niliongea rushwa sio nzuri, lakini tufanye kwanza turudi kwenye mioyo ya kuwahurumia na kufanya uchunguzi wa dhati, hivyo tu.
Kiuhalisia lile tukio halikuwa zuri, na hao matrafiki walioonekana ni kwa sababu tu ndo hao ambao wameonekana, lakini asilimia kubwa sana ya matrafiki ni kitu ambacho kimezoeleka kwa mtu ambaye ni driver. Mimi naelewa, unaona, ukiwa unaenda hata safari lazima vitu kama hivyo ukutana navyo barabarani. Wale tu ni kwamba wameonekana, lakini kila mtu kwenye engo yake, sio trafiki peke yake. Sehemu nyingi sana vitu kulingana na system yetu jinsi ilivyo na mambo jinsi yalivyo, rushwa ni kitu ambacho kinatendeka kwenye sehemu nyingi sana. Ni kwamba tu watu hawasemi na hawaonekani, hawarekodiwi kama hivyo, lakini ni kitu ambacho ni cha kawaida. Unaona, sasa hizi trafiki kukwambia umuungie sio jambo geni, ni jambo ambalo linajitokeza mara kwa mara. Wale tu ni kwa sababu walishindwa kuendana na ka system ambao kamewekwa, ndio maana wameweza kuonekana.
Mimi kama mshauri, maana natoa ushauri, maoni yangu yani, IGP na mkuu wa mkoa tulikuwa tunaomba wapunguzie adhabu wa trafiki, kwa sababu nikikumbuka klipu ya Magufuli, Magufuli aliomba askari wa barabarani wawe fair na raia ili waweze kuishi vizuri bila maugomvi mara nini. President Magufuli alisema kabisa kwamba kumpa askari 3,000 au 4,000 ni hela ya maji. Kumpa askari 2,000 au 3,000 ni hela ya maji kwao, kwa sababu kama trafiki watatumia sheria kweli, barabarani hapatokuwa na mtu, hasa kwa sisi madereva. Yaani barabarani hutomkuta dereva hata mmoja wakisema waifate kweli sheria. Ni vyombo vingi sana vijatimia kisheria, ila trafiki tunaishi nao fair. Akipewa 200 ni hela ya kusafisha kiatu, akipewa 500 ni hela ya maji. Ila tu wasisahau kazi zao, wasisahau kazi zao zilizowaleta barabarani. Ila kwa askari kupewa 500, 600, mimi sijadoubt, kwa sababu kama kweli watasimamia sheria barabarani hatakuwa mtu hapa, tutakufa na njaa Watanzania wote. Vyombo havijatimia mpaka madereva wenyewe hatujatimia.
Lakini wasiwe wenye kuwahukumu moja kwa moja kwamba ni rushwa. Wengine wanapeleka vyeti, mwingine unamkuta konda kweli anashuka ni ana kiatu kimekatika, anamfuata trafiki kwa kosa tu la kuto kufunga kifungo, anaenda kumuomba msamaha na anampa hata mkono muda mwingine kwa kupenda ule msamaha. Mwingine anaamaki tu kapigwa kamera wakiwa wanasalimiana nalo, hilo unaweza ukasema kwamba nikapokea rushwa kwa ile fedha, mbona haionekani aliyokuwa anapewa, na hivyo tuijue ni shilingi ngapi aliyopewa. Hilo tutakuwa ni wenye kuwahukumu watu kwenye wajibu wao wa kazi na kuwapa hofu kubwa sana tena ambayo wanakuwa kinyume na kazi. Kwa hiyo naomba mkuu muwapunguzie adhabu na mfanye uchunguzi wa kwamba kweli hiyo rushwa nilichukuliwa kwa shilingi ngapi na kupeanaje. Kwa sababu tukisema kama ni jambo la trafiki kuto kuchukua rushwa, trafiki ana uwezo wa kuagiza hata uji Ule uji kupelekwa pale, unaona ni kikombe cha uji, kumbe ndani kuna 10,000. Hutafuatilia trafiki anakunywa uji saa ngapi, kwa sababu we ndani kuna 10,000 na ni konda kampelekea. Wewe swali la kujiuliza kwamba konda kaanza kuuza uji lini, hilo ni swala gumu sana. Utafikiria hilo jambo. Lazima uwahi ofisini kwa muhindi ukawajibike na wajibu wa kawaida.
Madereva inatakiwa ili waweze kusonga kwenye haya maisha, atimie, ana uwezo wa kubishana hata na askari. Atimie yeye mpaka na gari lake. Askari unaweza nisikupe hata 200 na usinifanye kitu. Wewe si umetimia. Lakini mpaka unaona askari anapewa 200 300, ujue kuna question mark hapo. Yaani ukiona hivyo conductor hajatimia au dereva hajatimia, ndio maana hadi wao wenyewe wanapata moyo wa kupeleka. Kwa nini hawalalamiki wao? Kama wao madereva tulalamike wananchi? Wangekuwa wanalalamika madereva na makondakta kweli, tungesema kweli wanaonewa. Lakini wao wenyewe hawalalamiki, wanaona ni fair wanafanyiwa. Kwa hiyo sisi kama wananchi inabidi tuchangie tu mada kidogo, na askari waliokuwepo madarakani wakubwa waweze kuwapunguzia adhabu tu hao trafiki wetu, kwa sababu wananchi wameenda na kauli ya mzee, wapate la maji, wapate la kusafisha viatu, maana wanashinda juani, vumbi ni kali. Ni hilo tu mimi mchango wangu na mawazo yangu.
Traffic hamuombi mtu rushwa, unajua, kwa sababu ile video ukiangalia, sidhani kama kuna mtu alionekana kama anamwomba mtu kitu pale. Ile ilionyesha tu kwamba yule dereva ameshuka ameenda kumpa kitu hiyo traffic. Sawa? Maana yake sasa unakuta hata yule aliyotoa kile kitu pengine ndo alikuwa mhusika mkuu. Yaani yeye ndio sababu, yeye ndio chanzo cha nini? Cha kile kitu kinaitwa rushwa kutendeka. Kwa sababu yule ndo alishuka akaenda kumpa yule kitu. Sio yule aliomba kitu. Inaonyesha kwamba yule alishuka akaenda kumpa yule kitu. Maana yake yule ndo alienda kumpa kama kumuomba bwana, sawa, pamoja na kwamba nina makosa haya na haya, lakini hebu tufanye hii namna. Maana yake labda pengine angeweza kuandikiwa, inawezekana pengine labda asingeweza kuyalipa yale makosa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndio ikatokea hiyo scenario ya kutengeneza kuonekana wale askari ni watu wabaya. Lakini inawezekana sio watu wabaya. Kwa sababu unajua mara nyingi tumekuwa tunaangalia tu upande mmoja tu. Yaani katika nchi ambayo ni ajabu ni hii Tanzania. Yaani askari akikosea, akifanya kosa lolote, anaonekana yeye ni mtu ambaye anatakiwa tu kuhukumiwa. Hawezi hata kuulizwa ni kwa nini scenario ilitokea na nini na nini na nini. Lakini naamini kwa mfano kama kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam ni mtu ambaye ana hekima. Pamoja na kwamba atawachukulia hatua na nini, lakini lazima atakaa chini, atajaribu kuwauliza, kwa sababu sio wale peke yao. Inawezekana ni wale ambao tumewaona kwenye matukio kwa sababu ya ile video. Lakini kuna zaidi ya hao ambao wanatenda hayo matukio na pengine wao wanaomba kabisa, ila sababu hawajaonekana inakuwa ni ngumu kuwafanya kuwahukumu.